After Bradley making it clear that he was just having fun following the spikes that rose in the internet from Kenyans after he posted that video of him playing with the pet lion in Dubai, he has decided to emphasize on the matter again, na akaandika hivi katika ukurasa wake wa Facebook, akaja na hii post ambayo imezua mjadala mwingine zaidi, lakini kwa sasa hivi sio kuhusu modern day slavery, ni about the grammar that this guy used here. So aliandika hivi Bradley: "I detest those who utilize exaggerated, verbose, better brutal language in order to make us feel agitated." So hiyo komenti imeleta reaction nyingi sana kutoka kwa Wakenya, wengine wakimpongeza kuhusiana na grama yake pale, wengine wakisema kwamba sio yeye mwenye ameandika. Kuna huyu mwenye amesema hiyo English sio yako, ni ya Trevor. Mwingine akasema Bradley unatusuffocate na kizungu. Mwingine akasema hiyo video ya Dubai imekupea respect sana mkuu. Mwingine akasema Trevor, hebu acha kugoogle kizungu. So na comments nyingi nyingi sana zikisema kwamba hichi kizungu bwana, this is too much, mpaka mmeenda kugoogle mkatuandikia. So yeah, hivyo ndivyo ambavyo Wakenya wamereact kutokana na hiyo post ya Bradley GEN-Z.